Moyoni nikasema namtaka huyu. Kwa hiyo aliposema nataka nikueleze kuhusu wokovu, nikasema nachelewa, ninamtaka kwanza kwa sababu nafahamu nguvu ya majini, nguvu ya Uislamu. Yaani kwa sababu mpaka hapo wananiona. Kwa hiyo manake nikaona nikichelewa watanishuti. Yes, watanishuti kule. Kwa hiyo nikasema kabla ya wokovu wenyewe nipe kwanza huyu Yesu. Nimpate kwanza huyu ili aweze kunisaidia, ili hata kama nikikaa anilinde dhidi ya kule. Yule mama kwenye familia yake pale alikuwa na, manake ni familia na watoto pale. Kwa hiyo nikapata bahati ya kukutana na mtoto wake mmoja, kwa maana ya yani mke wa mtoto wake, namkumbuka yeye mwenyewe, sio kama itoka kasahau. Kwa hiyo nikajaribu kumuulizia pale, yeye akasema basi jioni nikupeleke kwa kiongozi wangu. Kwa hiyo nikasita sita, lakini baadaye nikakubali. Kwa hiyo tukatoka Kurasini tukaenda Majumba Sita. Sikujua tunakwenda wapi, kumbe napelekwa kwa mchungaji Moses Magembe ambako ndo alikuwa ndio mchungaji wake. Kwa hiyo tukaenda pale na nakumbuka kipindi hiko tuko walikuwa kule Majumba Sita bondeni kule. Ehe, 2000 hiyo sasa, 2002 hiyo sasa. Walikuwa kule bondeni kule, nikaenda. Nakumbuka mzee kiongozi mmoja hivi alikuwa anaitwa mzee Sawi, mtu wa Iringa fulani hivi. Si kama atakuwa anakumbuka na yeye. Kwa hiyo nikapokelewa kipindi huko sasa pia bado na mavazi yangu yale yale, nimechafuka. Nimejivika mavazi yangu yale yale. Nikapokelewa na katibu pale, na katibu wa kanisa pale, na Mungu amrehemu, ameshaenda mbele za haki yule baba. Akanipokea pale kwa ajili ya kunipeleka. Lengo langu mimi nikutane na kiongozi wa Kristo. Sasa inavyoonekana akili yangu inaonekana kama hao wameshindwa, wanipeleka kwa kiongozi wao mkubwa. Na mimi nilikuwa nataka nikutane na kiongozi wao. Kwa baadaye akaniunganisha, nikaenda nikaingia ofisini kwake kwa yule mzee. Nikakutana naye. Kimsingi ndugu mtangazaji, mara yani aliponitazama na kuniona yule baba kama alishtuka kidogo kwa sababu nilichafuka. Lakini kama baba, hapa ni amani tu, hamna shida. Hapa ni amani. Akanipokea vizuri, akanikaribisha, nikakaa kwenye ofisi yake pale. Nikamwambia baba, mimi nimekuja hapa, nikamuuliza kwanza swali, wewe ni kiongozi wa Kristo? Hey, sijui alikuwa anajibu, alikuwa anaelewa, akasema ndio. Nikamwambia nataka swali, nataka unijibu maswali yangu mawili tu. Yesu ni nani na anahusikanaje na wokovu? Kipindi huko yule aliyenileta kisha niacha, ananiogopa kisha ondoka. Kwa hiyo yule baba ambayo ndio aliyejitambulisha kama mchungaji Moses Magembe ndiye ambaye alianza kunieleza sasa. Alinisaidia kimsingi sana baba yule kunieleza sasa kuhusu Yesu ni nani. Akanifungulia Biblia kipindi huko mimi naifungua Biblia kwa miadhara tu, yeye akanifungulia Biblia. Yeye mwenyewe aliniambia kuanzia kitabu cha Mwanzo, akanieleza kuhusu Biblia mpaka kitabu cha hiki cha huko cha Ufunuo. Kipindi huko mimi sijui lolote. Lakini mtumishi wakati ananieleza habari za Yesu ni kama kuna mtu yuko nje yangu, yani anapiga tiki. Yani si nisemeje, yani kibinadamu ni ngumu kueleza. Yani kama anadhibitisha kwamba hey, kwamba hiki ni sawa. Yani ile kumbuka hoja yangu kubwa, yupi ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo kuna kitu kama kiko nyuma yangu kinanielekeza sasa kwamba hichi ndio sahihi, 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 tofauti na kile ambacho nilichokuwa nacho kule mwanzo. Alivyomaliza akaniambia sasa ngoja nikueleze kuhusu wokovu. Nikamwambia baba, samahani, ninaomba kwanza nimpate huyu Yesu mwenyewe kwanza, kabla hata hujanieleza kuhusu wokovu. Nianze nimpate Yesu alafu ndo nipate wokovu. Kumbe sijui kwamba Yesu ni wokovu wenyewe huo. Kwa sababu yani sijui kuelezeje. Yani kama kulikuwa na mtu hapa ananisemeje? Yani ananidhibitisha. Yani anaongea mchungaji kule, ila kuna mtu mwingine yuko hapa nilikuwa namuona ni kama ananisaidia kuelewa nachoelekezwa pale. Kwa hiyo alivyomaliza kunifundisha kuhusu Yesu, moyoni nikasema namtaka huyu. Kwa hiyo aliposema nataka nikueleze kuhusu wokovu, nikasema nachelewa, ninamtaka kwanza kwa sababu nafahamu nguvu ya majini, nguvu ya Uislamu. Yaani kwa sababu mpaka hapo wananiona. Kwa hiyo manake nikaona nikichelewa watanishuti.
Yes, watanishuti kule. Kwa hiyo nikasema kabla ya wokovu wenyewe nipe kwanza huyu Yesu. Nimpate kwanza huyu ili aweze kunisaidia, ili hata kama nikikaa anilinde dhidi ya kule. Kwa sababu kule sikukueleza kitu kingine habari ya kuzimu. Safiri sana huko, najua nguvu ya kuzimu, najua nguvu ya Lucifer ilivyo, najua yani Lucifer ni Mungu wa kuzimu, najua vitu ambavyo vilivyo na nguvu zake, na kuna kamera kule zipo, na kuna mantena yapo, na kuna vitu vingi vinavyotumika kufuatilia kila kinacholea hapa duniani. Kwa hiyo nilikuwa najua kabisa kwamba hata hapa naonekana. Nakumbuka nimetoka muda sipo kwao, watakuwa wanatafuta kimwili, lakini pia kiroho sasa watakuwa wananiona niko wapi. Kwa hiyo ndio maana yule baba alivyoeleza kuhusu habari za Yesu, na hapa huyu mtu mwingine nadhani si ndio Roho Mtakatifu sijui, ehe, kwa maana baada ya kuokoka ndo nikajua alikuwa ni Roho Mtakatifu au ni Yesu mwenyewe akinisaidia. Kwa hiyo nikasema namtaka huyo Mungu. Kwa kweli akaniambia haya njoo. Akainuka kwenye kiti akaniambia piga magoti, nikapiga magoti, akaniongoza, sinaita sala ya toba. Akaniongoza na akaniombea. Baba yangu alivyoniombea najua ndio akanifumulia majini yote yakatoka. Lakini sasa nikushuhudia kitu kimoja mtumishi. Wakati yule baba ananiombea kunichomea majini na vitu vingine vyote, mimi nilikuwa najiona yani huyu mtu wa yule ambaye alikuwa ananieleza muda ule ni kama amenichukua alafu ananiambia hivyo ndivyo itakavyokuwa unyoko wa kanisa. Sijui chochote makini kuhusu kanisa, kuhusu mimi nilikuwa nilimpenda Yesu tu, nikasema namtaka huyu Yesu wenu. Akanichukua akaniambia hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho, maana unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo yani pale tukio lote la issue ya unyakuo, huyu mzee ananiombea mimi, naona namna ya unyakuo utakavyokuja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo anasema amen, nainuka. Yani si nikuelezeje? Yani nilipata amani ya moyo, furaha, yani nikasimama nikaruka, yani nikashangilia, nilikuwa natafuta hiki kitu. Nilikuwa natafuta, nimesahau kama wananitazama kule. Nikasema nilikuwa natafuta kitu kama hiki, yes, yani inisaidie. Kwa hiyo nikamshukuru sana Mungu, nikarukaruka, baba akaniangalia pale, baadaye ndo nikaanza kumuelezea mimi ni nani na nimekuwaje. Basi akaniambia na yeye pia ni kama sijui nisemaje, pia naye kama hakuwa na imani sana na mimi ya kuendelea na wokovu. Ehe, nadhani si niseme hivyo, lakini akanisaidia akanitia moyo pale. Baada ya kuniombea akanielekeza usikose ibadani. Natoka nje yule ndugu hayupo. Yes, natoka nje yule ndugu hayupo, lakini kwa sababu nafahamu Dar es Salaam mimi nimekaa toka miaka hiyo, nikarudi zangu nyumbani. Kufika zangu nyumbani haraka sana, sio kule sasa kule kwa mashehe, niko nyumbani Kurasini sasa nilipofikia ili nitafute Ukristo. Ndipo kaa pale sasa ndo nikavua, yani ile sisi huku nasema kujisalimisha, maana mchawi yoyote au mtu yoyote anayotumika na shetani, sijui nikueleze ndugu mtangazaji, usiamini tu sala ya toba, kwa sababu kule kuna maagano mazito na makubwa sana. Kwa hiyo inatakiwa asaidiwe avunje yale maagano yote aliyoweka, kwa sababu ni issue ya asili. Wewe fikiria, nirudi tena kule nyuma kule, kwa level ya kichawi tu, yani mtu ukijiunga kwenye uchawi kuna maagano makuu matatu lazima uyaweke. Ya kwanza kabisa, agano la kwanza kabisa la kuukana ubinadamu. Unaukana ubinadamu na ndugu zako, unawapa majina ya aidha ya wanyama, ya lengo kwamba siku ya kumtoa kafara umtoe kirahisi. Kwa kama baba ukitaka kama ni ng'ombe basi ni ng'ombe, kama ni kuku basi jogoo na temba, unawaita hivyo. Agano la pili ni agano la kafara, kwamba yani lazima uwe tayari kutoa kafara au sadaka inapohitajika kwa muda wowote. Na agano la tatu ni agano la ibada. Mchawi ana ibada 5 kwa siku. Kwa lazima ufanye nalo agano, ila mwanzo kabisa kwamba lazima uhakikishe kwamba kila ibada lazima uatende. Inaanza saa 12 No, inaanza saa 11 asubuhi alfajiri, ile ndio ibada yao ya kwanza inaanza mpaka saa 1 asubuhi. Ile ni ya kuandaa watu wa kuwaloga usiku. Kwa hiyo ziko tano ibada za. Kwa hiyo hiyo ni ya mwanzo. Kwa hiyo ndio maana sasa mimi nilifika level hiyo ya juu kidogo, kwa hiyo maagano mengi. Naona nasema hivi, sisi huku Wakristo baada ya kuokoka ndo nimeona mtu ukishamongoza sala ya toba ni kama unajiaminisha ameokoka. Kiukweli hamna mtu pale. Labda tu alikuwa hajaingia kwenye hayo maagano, lakini kama amepita huko lazima umsaidie avunje yale maagano, ajitenganishe kabisa ili ajiunganishe sasa na Yesu, ili yale maroho yasimfuatilie tena. La sivyo ndo unakuja kuona mtu anaokoka leo, baada ya miezi mitatu anarudi nyuma. Ndo unakuja kuona watu wengi wanarudi nyuma, kumbe hawakusaidiwa kwenye yale maagano, hayakuvunjwa zile roho, kwa sababu tayari jina lake lipo na kila kitu kiko kule, yanamfuatilia. Sio kwamba hajaokoka, kaokoka, lakini zile roho zinamfuatilia. Kwa kama hajasaidiwa vizuri zinamrudisha nyuma. Zinamrudisha nyuma. Kwa mimi nashukuru Mungu, hapo nilikuwa naelezea kwamba ile issue ya kujisalimisha sasa binafsi. Kwa maana yake ziko tano. Yaani hapo nilikuwa nasema kila mchawi, hii unaona wachawi wote yani wana ibada tano kwa siku, na kila ibada ina kazi yao. Yaani kila ibada ina kazi. Hii ina kazi hii, ina kazi hii, ina kazi hii, ina kazi hii, na mwisho wa siku mpaka kwenda kwenye kuanga msiku kuanzia saa 6 usiku huko. Ndo wanakwenda kwa. Kwa hiyo mimi mtumishi nikasalimisha pale zana zote, kila kitu, choma moto, unguza zote, taka taka zote, kukataa maagano yale, kukataa ile miiko na kila kitu. Kwa maana hiyo sasa, baada ya kufanya hivyo sasa ndivyo ambavyo nikatulia na mambo mengine sasa ya kiinjili sasa yakaendelea. Japo hapo sasa kuna jambo lingine la kichangamoto baada ya kuokoka kupitia walivyofuatilia wale na yenyewe ikaibuka hapo. Yes, na labda niunga kabisa moja kwa moja kwa maana kwamba baada ya kuokoka sasa changamoto zikaja. Changamoto zikaja kwa maana kufuatiliwa sasa, kufuatiliwa sasa, kufuatilia. Mtumishi, Mungu amenisaidia sana. Nadhani mimi nianze kwanza kwenye familia. Yes, kwenye familia mara baada ya kuonekana sipo kule, sipo wapi, na baada ya kufuatilia wakagundua kwamba nimekuwa Mkristo. Kule wajua kuokoka, wanajua kuwa Mkristo. Kwa hiyo nimekuwa Mkristo. Labda niongee jambo moja hili. Ndugu zangu wanisamee kidogo, niliweke wazi kidogo hili. Nilienda kwa baba yangu mmoja, alikuwa anakaa Kiwalani, Dar es Salaam, nyuma ya Tazara pale. Kaenda kumtembelea na nikamwona, alikuwa anaitwa Baba Isa Jipambila. Nikaenda kumuona, ni baba mkubwa yule, yule ni mkubwa. Nikaenda kumuona na nikamwambia, baba, nimekuwa Mkristo tena nimeokoka kabisa. Nilidhani atalifurahia jambo hilo kwa sababu anafahamu sikuwa sana hivi na watu mtaani na nini, nikajua atalifurahia kwa sababu angalau sasa napatikana mtaani. Lakini jinsi ambavyo ilivyo hakulipokea vizuri. Alichokifanya akaita pale pale ndugu zake, watoto zake na familia nzima na kuniambia kwamba nimekosea, yani kwa maana kunikaripia sana na kunisema sana. Na akaenda mbali zaidi akasema, hapo ulipo tayari tumesha kutenga kwenye ukoo, tumesha kufukuza kwenye ukoo, na hapo nitaenda kuomba ruhusa kazini, niende kijijini nikaitishe ukoo mzima ili toa taarifa ya kukutenga kwenye ukoo. Akaenda mbali zaidi, akatoka nje ya uwanja, akafanya mila fulani hivi sinaita laana ile. Kwa hiyo akafanya laana zile za kunilaani kwa miungu ile. Kafanya sana ile. Yaani katikati ya uwanja mchana ule. Kafanya pale binuka na nini, fanya vitu vingi pale kunipa laana. Sasa kipindi huko tayari nilishasaidiwa. Nilishasaidiwa sasa nitakuelekeza pia huko angalau nimeanza kuimarika imarika, kwa sababu mimi nilipookoka tu nikaanza utumishi za hiyo hiyo, nitakuelekeza. Kwa maana hiyo sasa angalau nilichosaidika kwamba laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo mimi nikawa tu nafurahi. Baada ya kutoka nikasema sasa baba, umeshamaliza kunilaani, naomba basi ile Biblia yako ambayo ilikuwa inatumika kwa mihadhara, Ile Biblia yako ile nzuri, mimi nimhubiri Yesu. Nikawa namtania. Naomba ile Biblia yako mimi nimhubiri Yesu. Una kazi nayo si umeshaniondoa kwenye kwenu, nipe na ile Biblia. Nikamkasirisha. Sasa bwana, kweli bwana, laana isiyo na sababu mtumishi haimpati mtu. Na Mungu na Mungu na Yesu, yani Yesu ni Mungu hakika. Na analinda watu wake, anatetea. Haonekani kwenye ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho yupo karibu sana. Kilichotokea mtumishi, japo sio kizuri sana, kwa maana ya mimi nilivyotoka pale kanifukuza kwake nikaondoka, na akasema nisije tena pale kwake. Nikaondoka. Yuko bado nakaa Kurasini. Nikaondoka. Baada ya mtumishi, usiku nikapigwa simu, baba hali mbaya, yuko Muhimbili. Kilichotokea, ile baba alikuwa anafanya kazi posta, kwenye wizara nadhani ya mambo ya nje hivi. Sasa wakati anatoka nyumbani na kuelekea kazini kwake jioni, amefika pale Tazara kwa maana ya Tazara kwenye stendi. Anasubiri magari sasa ya kwenda posta. Sasa alikuwa huko Kiwalani, lengo lake asubiri magari yapungue avuke aende upande wa pili ili apande magari yale yanatokea Gongo la Mboto kwenda posta yale. Akiwa pale sasa na abiria wengine na raia, sio nisemaje, na wananchi wengine wengi wanasubiri kuvuka. Kuna ice limetoka kuelekea huko huko posta, ndo lina kwa maana ya yani kama Kariakoo ile inakuja huku Gongo la Mboto. Lilofanya lile gari sikuelewa kwa maelezo yao, yani likaja likakwepa watu likamfuata yeye. Lilivyomfuata yeye likampeleka mpaka katikati ya barabara, alafu likamburuza, alafu likapita likaenda. Kwa hiyo Samaria wema akamkamata hospitali mpaka Muhimbili kafika. Mimi napigwa simu namkuta yuko kule hoi, na bahati mbaya kafariki. Akafariki. Kwa hiyo alipofariki nikasema aliniambia nisiende nyumbani kwake, kumbe yeye kumbe ndo hatutaonana tena. Kwa hiyo basi taarifa ikaja, basi na mimi nikawa mmoja wapo, tukasafirisha tukaenda kijijini tukazika. Niko zangu tena Dar es Salaam kwa sababu si niko Uswahilini, niko zangu tena wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni kwenye upande wa familia. Kwa wale ambao walikuwa wanaishi Dar es Salaam, ni kama nikueleze ndugu mtangazaji, ni kama ilinisaidia pia ni kupunguza ile pressure ya ndugu. Kupunguza pressure ya ndugu. Kwa hiyo japo sio tukio zuri kwa sababu heri mtu anasema heri wafu wafao katika Bwana. Kwenye katamani angeokoka angalau lakini Mungu ni mwema, lakini Mungu alinisaidia kwa namna hiyo. Yes, lakini kwa upande wa ndugu na wengine wengi huko ambako vitu vilivyokuwa vinaendelea kwa ajili ya kukataliwa. Lakini sasa kwa upande wa wale ndugu zangu BAKWATA, wale bwana, kwa namna ya ajabu sana, nisiseme sana, lakini walinifuatilia sana. Kikosi zaidi ya watu 100 ambacho kilitumwa ili kunitafuta. Na nashukuru Mungu chini ya usimamizi wa mchungaji Mzee Magembe alinisaidia sana kunitunza. Yes, kunisaidia sana kunitunza. Kwa hiyo nikawa niko chini yao. Nikawa niko chini yao. Lakini kikubwa ambacho kilichonisaidia kama nilivyokuambia ile mwanzoni kabla ya hiyo, kwamba nilipookoka, nadhani sio ndio ile sauti iliyosema kwamba njoo nitumikie. Nilipokuja ile familia ambao walionipokea kunilea, sijui unaelewa hapa. Ndugu mtangazaji, ni kwamba nilifukuzwa na sikuwa naonekana nalala wapi na kula wapi. Kwa mimi nguo zangu kwenye mfuko wa lambo natembea Dar es Salaam. Jua likizama ndo naishi hapo. Likiinuka naenda. Jumapili kanisani hakuna mtu anajua kwamba na changamoto hizo. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo, yani naishi hivyo, sijui. Lakini bahati nzuri mama mmoja hivi na ndugu yangu akanisaidia. Huyo akanisaidia ndio akanilea. Kwa hiyo sasa yule mama alikuwa ni wa imani ya Katoliki, ni Mkristo lakini Mkristo Mkatoliki. Sasa nilivyorudi tu kutoka kule kwenye kuokoka kule, nikasema kumbe, nikasema sasa nyinyi wa Kristo mbona mna Mungu mzuri hivi? Kwa nini sasa mnakuja kwetu kuchukua majini kwetu? Mbona mna Mungu mwenye uwezo wa kufanya kila kitu? Huyo Mungu wenu amenieleza mpaka kuna unyokoo wa kanisa. Eti nyinyi mna kitu unyokoo wa kanisa. Na sasa yeye naye pia nao maarifa Mkatoliki hajui sana. Kwa hiyo sasa nilichokifanya baada ya kujua yeye hajui mengi sana, mimi tayari Mungu kishaanza kunifundisha, Nilichokifanya sasa na kumbuka ndugu mtazamaji, nilienda kanisani pale kwa mzee Magembe, sio siku ya ibada, ni katikati ya wiki, yani sio siku ya ibada. Kwa hiyo akaniambia habari ya Jumapili. Kwa hiyo Jumapili nilipoenda, nilichokifanya sasa nikaambiwa uwe na Biblia, uwe na notebook. Biblia sina. Kwa hiyo nikawa na kidaftari. Kwa hiyo nikawa naandika sasa vile ambavyo mchungaji anavyofundisha, nikirudi nyumbani sio kuvipitia, natafuta namna ya kuwahamishia kwa wale ndugu na ukanao. Kwa hiyo nikapata njia, nikasema jamani, naomba bwana ibada, yani jioni hapa kabla ya kulala tuombe kwa pamoja. Kwa hiyo wakakubali. Kwa hiyo tukakaa kwa pamoja, ninawasomea yale ambayo mchungaji alifundisha Jumapili kanisani. Kwa hiyo nikaanza kuwasomea, Mungu anasema hivi, anataka hivi, anataka hivi. Kwa hiyo ndio kwanza siku, yani wiki ile ile nimeanza kuwahubiria wale wa nyumbani kwangu. Kwa hiyo ikawa natumia hivyo sasa, kwa maana kwamba nikienda kanisani na rekodi kwenye diary yangu, nikirudi. Kwa hiyo maana yake ndivyo, na Mungu akanisaidia. Mzee wangu mmoja ndio yule mzee alikuwa mzee kiongozi pale kwa mzee Magembe, alikuwa mzee Sawi. Akanipa Biblia ndogo ya Kiagano ile ya Gideon ile. Akanipa ile, kwa hiyo nikawa ndio naitumia ile pale. Sasa ndo yaani kipindi huko maana yake ndio nimeshaanza kuimarika na kukua, ndo wale wanaanza kunitafuta. Kwa hiyo ni mambo mengi waliofanya mengi. Si nisemaje, nianzie wapi niishie wapi? Lakini niongee jambo la kiroho, mtumishi, la kimwili kabisa. Nimenusurika kufa mara nyingi sana. Mara nyingi, mara nyingi Mungu amenitetea kufa mara nyingi, mara nyingi. Iwe kimwili, iwe kiroho. Kwenye issue ya magonjwa tu kwenye kiroho nilikutana na visa viwili. Kisa kimoja ni cha utumbo. Si niongeeje utumbo? Mimi sikuwa na vidonda vya tumbo, ila utumbo ulioza wote. Yes, utumbo ulioza wote. Ulioza wote. Kidogo bado nimefichwa hivi ni vya kiroho, si niseme ulioza wote. Nilikuwa mwembamba mimi, kilo sisi nilikuwa nafika 20 na ngapi? Kwa hiyo utumbo, nikuelezeje utumbo? Yaani hapa juu hapa ni kama ulikatika alafu ukashuka wote. Chini ya kitovu hapa kulikuwa kama na kijipu. Yeah, alafu mbavu zinaona, unazihesabu mbavu zimesimama hivyo kama wale wagonjwa wa ukimwi wa kizamani wale. Yeah, kichwa humu kuna mashimo. Humu ukiweka maji yanakaa. Nilikonda kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kula. Nikimeza mate tu nina zaidi ya masaa 6. Kuhema nilikuwa nahema kama mtoto kifaranga. Kwa sababu hapa chini ya mbavu kulikuwa na nafasi. Kwa hiyo kuhema kwangu nachukua mkono unaingiza chini ya mbavu hapa, nainua juu ndo nahema. Yaani nahema kama kifaranga. Yaani ile pumzi haifiki mwisho. Na kwenye kulala nilikuwa nalala, silale kwenye godoro wala kwenye kitanda. Napiga magoti, alafu mkono huu naushikiza kwenye fumbati la kitanda kile cha mbao, alafu kichwa ndio kinalala kwenye godoro. Ndio maisha yangu yote. Nimefungiwa ndani kipindi huko, huku bado jamaa wananitafuta. Kwa hiyo maisha yangu ndio hivyo. Namshukuru Mungu pia yule mama naye amefariki sasa, yuko mbele za haki, ameshafariki pia, alinisaidia sana kwa sababu ni familia ilikuwa na uwezo. Wamenitibia kila kona. Mpaka mara mwisho nakumbuka nikusimulie kidogo hiyo. Mara ya mwisho nikaenda, walinipeleka Muhimbili. Wakanipima kule kwa vipimo vyao, sikujua nini, majibu sikupewa mimi, akapewa mama yule. Mimi niko zangu nyumbani. Sasa kwa kuwa nilikuwa nakaa ndani kwenye maficho huko, nikasema leo kidogo nimetoka nje, hebu nikakae na ndugu zangu. Wao kwenye ile familia ilikuwa kila saa 3 usiku wanakula chakula cha pamoja. Na wanaongea mambo ya kifamilia kwa utaratibu wa familia ile. Kwa hiyo na mimi nikaona kwa kuwa leo nimetoka nje saa 3 hiyo, najua ndugu zangu wako sebuleni, mimi niko kwa chumba cha nje. Nitoke niende kula. Sasa wakati najikongoja nashikilia ukuta hivi nataka nitoke nje, ikafika sehemu nikachoka, nikaegemea ukuta. Hapo kwenye ukuta ndo kuna dirisha la sebuleni. Ndo nasikia taarifa yule mama sasa anatoa taarifa ya daktari kwa wale ndugu. Kwa mimi nikawa nasikiza nipo kwa nje. Ndo anasema hivi, yule daktari ameniambia hivi, nyinyi ndugu zenu akifa anafia wapi? Anasema kijijini huko Morogoro. Akasema ninaomba. Akasema ninaomba kesho, yani asubuhi, mfanye haraka sana msafirishe huyu mtu aende. Kwa sababu uhai, yani mpaka sasa hivi tunashangaa kwa nini yuko hai. Hakuna chochote kiko kizima ndani yake. Hatujui kwa nini anapumuaje, Kwa hiyo kwa tulivyompima hata zidi masaa 24 lazima afe. Kwa hiyo ili msipate gharama kusafirisha maiti, kwa hiyo muondoke alfajiri muende. Alafu na ndugu zenu wale wengine kama ni wafanyakazi waombe ruhusa ili waende wakazike. Mimi kama sielewi kwamba hapa anayezungumza ni mimi au ni nani? Hapa ni mimi hapa na nikajua nimewakimbia, kumbe nataka waniondoe duniani hawa. Kwa hiyo baada ya pale baada ya kutoa taarifa hiyo akasema sasa hapa nani atakayeondoka na huyu kijana kwa ajili ya kwenda kijijini. Wakabageni pale, dada mmoja mkubwa akajitolea. Dadangu mmoja nampenda mpaka sasa hivi, naye ameokoka sasa hivi. Kipindi kile bado Mkatoliki, kaokoka sasa hivi. Akasema mimi nitaenda. Kwa mama kaingia ndani katoa briefcase, walikuwa na hela familia ile. Wakatoa mahela pale kwenye briefcase. Kwa hiyo wakatoa hela nauli ya kwenda, wakatoa hela ya kununua mchele, hela ya maturubai, hela ya yale mapipa ya maji. Hela zitoka nyingi sana kwa ajili ya maandalizi ya nini sasa mtumishi? Ya msiba. Msiba hiyo nani? Ni wa kwangu mimi. Mimi niko dirishani yake nasikiliza. Mpaka na hivi sikio hivi nasikia kweli au na macho naona kweli? Kwa hiyo baada ya hapo mama yule akamaliza kwa kusema ninaomba na nyie wafanyakazi mnapoenda kazini mkaombe ruhusa ili mkirudi hapa na sisi tuondoke nyumba nzima twende kwenye msiba tukamzike ndugu yetu. Kwa maongozo nani sasa ya daktari. Mimi tena moyo kwa sebuleni tena ukaisha, nikageuka nikajikongoja mpaka ndani kwangu. Vile vile nikasimama kulala kwangu, manake napiga magoti naweka hivi nalaza kichwa. Nikalala pale. Nikasema we Mungu, yani binafsi nikaanza kujisemea yule Mungu niliyekuona wakati kwa yule mzee naokoka siku ile. Kwa hiyo nikaanza kujisemea kwamba ninakutaka nikuone. Nataka nikuone. Na nilikwisha, yani kama najiongelesha, nilikwisha kusikia kwamba we Mungu unaweza kuponya ukimwi. Na nilisikia shuhuda kwamba kuna watu walioathirika ukimwi umewaponya. Kwa sababu mimi si naonekana kama ukimwi sasa umewaponya. Kwa sababu ile daktari zamani kidogo, ile taarifa ya daktari anaposema maisha yake yapo chini ya masaa 24, akasema mojawapo akasema yule bwana yule utumbo hana, utumbo umekatika, umerudi wote. Tuna pale kijipu, ile sio utumbo, ile ni mausaa ya utumbo, yani utumbo umeozeana. Yule mama anatoa taarifa kwa wale ndugu, ehe. Yani kile kijipu sio jipu, ule ni yani ni maozea ya utumbo. Ndio kwa hiyo kupasua wameshindwa, hata panado hajatupa, hata dawa yoyote. Wamesema tumsafirishe ili tusipate gharama kusafirisha maiti. Kwa mimi nikajua la kumbe utumbo ndo wenye shida. Kwa hiyo nilivyokuwa mle ndani tunaendelea mtumishi. Nilivyokuwa pale ndani ndo nikawa najisemea namsemesha yule Mungu niliyemuona wakati naokoka pale. Nikajisemesha kwamba umeokoa watu wenye ukimwi, na nikasema Mungu nataka nikuone. Nataka nikuone. Nikasubiri pale. Sasa kwenye ile familia walikuwa wana banda fulani kubwa, walikuwa wanawekea, walikuwa wanafuga kuku. Sasa kwa siku zile kuku hakuwepo, waliuza wote. Nilivyoona wamefunga mlango wao umeondoka. Wamelala ndani manake usiku, nikafunga mlango wangu nikaingia kwenye ile banda la kuku. Hivyo nilivyoenda pale nikapiga magoti nikasema, we Mungu niliyekuona wakati naokoka, hapa sitoki mpaka uniponye. Na niliomba kitoto. Nikasema hivi, ninakutaka uniponye kabla ya muda wa safari, kwa sababu kule nauli kila kitu magari shatolewa. Ikifika saa 11 tu manake naondolewa hapo. Nikasema nataka nikuone kabla ya saa 11 uniponye. Na nasema ni kama ni kitoto. Nikasema kabla ya saa 11 uniponye. Mtumishi,